Sana na the way ambavyo mmeonyesha kwamba kumbe kwa pamoja tunaweza kufanya mambo makubwa sana, na mimi niwaombe katika hili basi tuliendeleze sana. Kwa hiyo na sisi tukasema basi kwa sababu tuliahidi na tuliahidi baada ya kuguswa na hili ambalo tumeweza kulifikia, basi tukasema ni vyema tulitekeleze ndani ya muda mfupi. Kwa hivyo madhumuni hasa kuita ni kuja kukamilisha ile ahadi ambayo tulitoa. Ni milioni 2,500,000 ili pia iwe ni wito kwa wengine ambao pengine bado hawajakamilisha waweze kukamilisha, lakini na pia kuwapongeza sana wale ambao walitutangulia na wale ambao wako njiani kuweza kulikamilisha hili.
Asante Mheshimiwa.
Ninaamini kwamba hili litatushajisha kama wadau mbalimbali, lakini pia litashajisha na vijana wetu kuona kumbe nchi wenzao, viongozi wao wako pamoja nao katika hili. Na sisi huwa tuna ulezi hapa pia wa watu wenye ulemavu wanashiriki mashindano mbalimbali.
Kweli.
Huwa ni nadhani eneo moja muhimu ambalo tutapaswa kushirikiana nao kwa karibu.
Mheshimiwa Makamu wa Kwanza wa Rais, mimi niseme pia kwa vile leo nimepata nafasi na mimi nitoe kidogo ya moyoni. Nakushukuru pia sana kwa miongozo yako kwa sababu nakufuatilia sana sana kuliko unavyofikiria. Kuna vitu najifunza kutoka kwako ikiwemo hili suala la mtu kusimamia anachokiamini, lakini kuhakikisha matendo ndo yazungumze zaidi na sio maneno.
Sawa sawa.
Kwa hiyo nahisi una mchango mkubwa katika mafanikio haya, na tutaomba usituchoke au mimi niombe usinichoke. Naweza kuja kutaka fikra, ushauri, mawazo, kwa sababu niseme jitihada hizi pia zimetokana na miongozo yenu nyinyi viongozi wetu ambao mnatusimamia. Kwa hiyo hatuna sababu ya kutokusikiliza na kutokutekeleza yale ambayo mnatuongoza.